Sana hasa vijana wa Mgambo inabidi muangalie sana. Unamwona Hassan Kessy alivyofanya. Utamwona kwamba jinsi alivyofanya vile wakati wote, ndio maana alivyosema mchezaji huyu nguvu ya Simba iko kulia, kwa kuwa mchezaji huyu mara nyingi anakwenda kuongeza nguvu upande wa kulia, na mara nyingi kosi zake zitakuwa zina matatizo kama hizo.
Kona inapigwa na Peter Samson Mwalyanzi, ameonekana kuwa mtulivu katika mchezo wa leo. Ni kona ya tatu hiyo, piga kona fupi. Mohamed Hussein weka ndani pale, hatari, kosi nzuri ya bao. Justice Mojavi kutoka Zimbabwe, mchezaji wa kulipwa klabu ya Simba anaandika bao katika dakika ya 27. Wanashedua kule kwetu mtaani wanaita kushedua kule. Kama hivi akina Juma enzi zenu nyinyi hakukuwepo kabisa.
Nilikwambia tu kwamba mipira yote iliyotoka pembeni, mipira iliyotoka mbali, chochote inaweza kutokea. Matokeo yake ndo haya. Watu ambao amejaribu kupiga, amepiga shuti moja, amekwenda mara mbili katika goli la Mgambo, hii mara ya tatu ameweza kuscore.
Hakutikiswa na Salim Kipaga, na Kipaga sikuelewa kwa nini aligeuka. Angalia jinsi cross ilivyopigwa, unaona kabisa yuko na kuwa mlinzi wa Mgambo JKT, lakini ndivyo anavyotakiwa. Alikwenda vizuri kabisa Bakari Mtama wakati anaenda kuweka mguu wake kuzuia mpira, ndio akaupa njia ya kutosha kabisa. Sikiza, anapiga logo ya Simba hii.